Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kutimiza majukumu yake ya kisheria ya kuhakikisha kwamba usalama unaimarika jijini Dar es Salaam, lakini pia kusimamia mifumo ya kuzuia vitendo vya kihalifu katika jiji la Dar es Salaam. Na kwa ujumla, shughuli mbalimbali kwa sehemu kubwa zinaendelea vizuri, na jeshi la polisi limeendelea kuwa imara kuhakikisha kwamba watu pamoja na mali zao wanalindwa, lakini kwa kuzingatia misingi ya kisheria. Hata hivyo, kumekuwepo na baadhi ya watu ambao wamekuwa ni kero kwa kufanya makosa ambayo yanahusiana na masuala ya kijinai. Miongoni mwa makosa yanayofanyika ni baadhi ya watu kujifanya maofisa wa taasisi fulani ambazo wao ukifuatilia unakuta hawafanyi kazi hizo. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limekuwa likipokea taarifa mbalimbali za baadhi ya watu wanajifanya maofisa wa TFDA, wengine wanajifanya maafisa wa misitu, wengine wanajifanya maafisa wa polisi, wengine wanajifanya maafisa wa TRA, na tumekuwa tukifuatilia. Malengo ni kuhakikisha kwamba wahusika wote wanakamatwa na kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Tarehe 11 mwezi Septemba mwaka huu wa 2023, maeneo ya Kariakoo ambayo ipo katika wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam, alikamatwa mtuhumiwa aliyefahamika kwa jina la Peter Mahende. Baada ya kuchunguza, huyu tumebaini ni mkazi wa Ilemela jijini Mwanza. Mtuhumiwa huyu amekamatwa kwa tuhuma za kujifanya askari polisi pale Kariakoo na kukamata baadhi ya wafanyabiashara kinyume na sheria. Mtu huyu anahojiwa kwa kina na mwisho atafikishwa mahakamani kwa mujibu wa sheria. Jeshi la Polisi pia limeendelea kufuatilia taarifa mbalimbali ambazo zinaripotiwa kwenye vituo vya polisi, likiwemo wimbi la watu kuibiwa simu zao mbalimbali, lakini jeshi limetaka kujua baada ya matukio ya wizi simu hizi zinakwenda wapi. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 6 wakiwa ni wapokeaji wakubwa wa simu za wizi, na katika mahojiano na baada ya kuwapekua wamewakuta wakiwa na simu 55, lakini kompyuta mpakato 7, na wote hawa wamekuwa wakizipata simu hizo za wizi na kuzifanyia kazi, ikiwa ni pamoja na kubadilisha mifumo ya simu hizo na kuziweka katika mazingira ya kuweza kuziuza tena upya baada ya kuwa wamebadilisha kila kinachohusika na simu husika. Watuhumiwa hawa 6 ambao wamekamatwa ni pamoja na Peter Chambo mkazi wa Tabata, Ali Shemela mkazi wa Tabata, Mudrik mkazi wa Temeke, Nestori Lucas mkazi wa Kimara Matosa, lakini pia yumo Saidi Hassani ambaye ni mkazi wa Mbezi ambaye anashirikiana pia na mtu aliyefahamika kwa jina la Saidi Kisaka. Watuhumiwa hawa nao watafikishwa mahakamani ili kuepukana na kero hii ya wizi wa vifaa vya kielektroniki zikiwemo simu. Tunaamini tukikomesha hili soko la hawa ambao ni wanunuzi, ambao ni kichocheo cha makosa mengine mengi, Ya uporaji au unyang'anyi wa mikoba na simu ambazo ni baadhi ya kero ambazo zimebakia, tutakomesha tatizo hili. Narudia, wale wote wanaojishughulisha na kazi za kupokea mali za wizi bila kuangalia yeye ni nani katika jamii, tutamkamata. Akileta ubishi tutampiga pingu wakati wa ukamataji, mtaa wamjue kwamba huyo ni mtuhumiwa wa wizi, mpokea mali za wizi zikiwemo hizo simu na vifaa vya kielektroniki, na tutahakikisha tunamfikisha kwenye mifumo ya kisheria huku akijulikana matukio yake anayoyafanya, na tutatoa ushahidi mahakamani juu ya tuhuma anazotuhumiwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.